Yap, malalamiko ni yale yale. Kwanza nisikose kukusalimia, habari yako? Uko poa mwanangu? Afanya ule ule mchezo, uende kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, pata kuja alama kengele. Pa, bonyeza mara moja pale ili uwe wa kwanza kupata notification zote ambazo zitakuwa zikija za vipindi vyetu vya You Know About Movie. Kuwa karibu na Indundi TV, uone maendeleo ya sanaa nyumbani, ikiwa ni music, ikiwa sport, ikiwa na movie. Karibu sana. Hapa kama vipi, mmemwona mgeni wangu yuko hapa, ameanguka leo kwenye mjengo wa Indundi TV. You know about movie, you know. Now you know. Leo utajua mwanangu, leo utajua mengi sana kuhusu hii tasnia yetu ya filamu nchini Burundi inavyochenga chenga vile. Mambo vipi bro?
Safi mshikaji.
Habari zingine?
Namshukuru Mungu.
Nimeona umeshine bro.
Taweza kawaida tu.
Haya sasa mwanangu, kabla mbele ya yote kwanza labda ujitambulishe jina lako nini, mimi mwenzako Tambwe, sijui wewe nani. Kisha kuna wale mashabiki ambao wanakuangalia wanataka wajue kwanza huyu Jacklus nani huyu.
Yeah, kwa wale ambao wanitambue hawanijui, naitwa Jacklus Mesher, ni director kati ya kundi la BMC Group, the best of collection Trumps.
Mwanangu leo nina furaha aisee, eh? Nimeingiliwa na best director wa BMC, eh? Wa BMC. Unajua ninaombi sana, nilikuwa na maombi sana nikiomba kwamba nije nipate bahati ya kuja kutembelewa na madirector kwenye kipindi hichi cha You Know About Movie, lakini leo nimepata bahati hiyo na najua tutaongea mengi sana kutokana na swala zima la directing. Vipi mwanangu, mishemishe ya kazi?
Mishemishe iko sawa kabisa, tunashukuru Mungu, endelea tuweka kwa mkono, kazi inaendelea kusonga mbele.
Vizuri sana. Na vipi kwenye movie, sijui kama jinsi ulivyoniambia kwamba wewe ni director. Kwanza hapo hapo nianze kulenga director, unakutana na changamoto zipi kwenye kazi yako?
Ya, unajua kwamba hii kazi ambayo tulijitiemo ni kazi nzito sana. Na ni safari ambayo tunaelekea mahali ambapo sisi wenyewe hatujui. Lakini ndani ya safari mna majanga nyingi sana. Lakini yale majanga isisababishe sisi tunarudia nyuma, bali tunasonga. Unaona hicho kitu? Kwa sababu endapo unaanza safari kuna mlima ambao utakuwa unajotesha mbele, mradhi usifikie malengo yako. Na wewe kama mdhaifu utarudi nyuma. Ila sisi tuendelea kusonga mbele.
Ndio naona madirector wengi sana wanaacha kazi ya director kwa sababu labda wasanii wamewasumbua, sijui wapo location, msanii amsikii, msanii afanye nini. Wengi sana wanatokea na kuacha hiyo kazi. Sijui kwa upande wako wewe inakuwaje sasa?
Ni moja changamoto ambayo sisi wenyewe tunakuwa tunakutana nao. Yapo. Lakini yale kusema msanii alisepa akakuacha, msanii alikuvuruga kivile. Yale mimi kama mimi hawezi kunipa pressure, ama hawezi kunibabaisha kwa chochote kile. Kwa sababu mimi na kipaji ambacho Mungu anipatia. Na wewe kama una kipaji haujijui, lazima usepe. Bora usepe kwa sababu tusikuje kuharibika huko mbele. Unaona?
Kwanza swali la uzushi tu kwa sababu director anakutana na vikwazo vingi sana. Je, umeoa?
Bado sijaoa.
Una watoto wangapi?
Sifuri mzee.
Safi sana mwanangu, kwa sababu madirector tunasikia kwamba wao ndo waume sasa, eh? Ndio nasikia sikiaga hizo kwenye movie sasa, huyu ni mpenzi wa director bana, usimsumbue, ukimsumbua inakuwa shida hapa, shooting inaweza ikaachiwa hapa mara moja tu.
Ni habari za kizushi tu. Bali wanatufikiria. Lakini kuna wale wa director, kwa sababu mimi upande wangu mimi siko upande wale wa madirector ambao wanapenda wanawake sana. La mimi nafuatilia kazi. Yaani kazi ndio mke wangu, kazi ndio kila kitu changu.
Aya, vizuri sana director. Na kwa upande mwingine sasa kwamba ni movie gani ambayo wewe kama wewe uliowahi kuidirect na ukaikubali ukasema kwamba hii movie ndio movie yangu ya kwanza na direct kabisa na itatambulisha nchi yetu kimataifa?
Sio moja tu. Yaani kitu ambacho movie ambayo nimesha direct mpaka mimi mwenyewe nikafurahi, cha kwanza inaitwa Azmaki. Azmaki.
Azmak. Maana yake nini mzee?
Azmaki ni mwanamke mzuri sana ambaye amejiamini. Yeah.
Yaani jina la mwanamke ambaye,
Ni mwanamke. Yeah. Na siku hizi nimeachia ingine ngoma moja, ingine movie.
ngoja kabla hujaongea kutokana na hiyo movie ambayo wewe unataka kuachia, niko kwanza huku nyuma kwanza kwa labda kwa Azmaki, sijui Azmaki. Kwa sababu unajua nini? Kwenye tasnia yetu ya filamu nchini Burundi huwa tunakosa sana movie. Mashabiki wanasema kwamba sisi tunakosa movie za Warundi, ndio chanzo cha sisi kuanza kuangalia movie za Waindia, sijui wakina DJ Msato ametafsiri hivyo hivyo. Sasa hiyo movie Azmak, mfano kama mimi hapa nikisema nataka nione movie ya mwanangu bwana, mwanangu director sijui Jacklus, nataka nione Azmak inaitoa wapi?
Hata kwenye YouTube hapo. Yeah.
Channel?
Bali ukiandika tu Azmaki, unaandika Jacklus Meshel BMC Group utayapata.
Vizuri sana mwanangu. Hebu tuambie una miaka mingapi kwenye tasnia ya filamu hii ukiigiza?
Mimi naweza sema miaka yangu ya kuzaliwa na ndio miaka yangu ya sinema.
Yaani wewe ni Kiriku kwa sababu Kiriku ndo tunajua alitoka kwenye tumbo la mamake na akaanza mikola yake. Sasa yani ulipozaliwa tu na ukaelekea mazoezini au ulipozaliwa tu ukaenda location au vipi?
Sio kusema kwamba hivyo, kwa sababu mimi maisha yangu yote ni sinema. Toka nazaliwa naanza sinema mpaka hivi, lakini ilikuja kukamilika kuwa mwana sinema ni ilikuwa 2014 kivile. Ndo mara yangu ya kwanza naingia mbele ya kamera. Hapo ndo watu wote wananitambua kama mimi ni mwigizaji kivile. Yeah.
Aya, asante sana. Na vipi, ni changamoto zipi ambazo wakati unajitambua kuanza kukua mbele ya kamera, ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo, matatizo gani ambayo yalijitokeza hadi ikaja kupa nguvu ya wewe kufika hadi hapa ulipo?
Cha kwanza nilipata changamoto nyingi sana kufuatana na watu kwanza, kwa sababu kuna wale ambao hawapendagi mtu asogee, unaona? Pale ambapo unafanya kitu watu wanakucheka, wengine wanakuponda, unaona? Na kinakuwa kinavunja mtu moyo na kufikiria kwamba aache game, unaona? Lakini yale yote tulivumilia na tukiendelea kupambana mpaka leo tunakuwa madirector. Yeah.
Vizuri sana. Na tukiongelea kutokana na movie yako mpya ambayo unataka kuachia, sijui kwanza tuambie title ya hiyo movie ni movie gani?
Inaitwa mitihani mzee.
Mitihani. Yaani kuna mitihani mikubwa sana ambayo imetokea.
Yeah, maisha yote ni mitihani tu.
Angalia kwenye mtihani tunaona kuna dada mmoja hivi, kuna mama mmoja anakuambia kwamba ana ujauzito wake, sijui tena ana ujauzito wako, sijui tena kwa yule binti tena mdogo tena anazungumza vile vile tuna ujauzito wake. Sasa inakuwaje?
Yeah, ni mitihani, ni umoja wa mitihani ya mtihani ambayo iko ndani ya ile movie. Ni mimi nilikuwa mfanyakazi ndani ya ile movie, unaona? Lakini kakajikuta mwanadada ambaye alitoka sehemu ambapo alikuwa akisomea kule, unaona? Anakuja nyumbani amenikuta mimi naishi na mama yake tu. Sasa mama yake akanitamani kimapenzi. Unaona? Mama yake kunitamani kimapenzi, mwanadada na akakuja naye vile vile akanitamani kimapenzi.
Lakini director, kwa nini hujaniita mimi ni perform ya fasi?
Ni bahati, ni moja ya bahati ambayo mimi nimepata.
Tuambie mitihani ikawaje sasa hadi ikafikia hapo?
Ya, mitihani sasa yule mwanadada akajikuta na ujauzito wa mfanyakazi. Mama naye vile vile na anajikuta na ujauzito wa mfanya yapo.
Wa mfanyakazi ambaye mfanyakazi ni wewe. Mwanangu.
Na hasa mimi kwangu kiupande wangu kwa mtihani, unaona? Nitafanyaje?
Kabisa.
Mwanadada na akabaini kwamba mama yake ana ujauzito ya mfanyakazi. Naye pia naye vile vile ana ujauzito ya yule yule mfanyakazi.
Vizuri sana mwanangu. Yaani ni movie ambayo inanipa yani story ambayo imenigusa moyo wangu, natamani hata kesho nione. Na vipi masuala mazima ya kuiachia ya movie, tuisubirie kipindi gani?
Mimi nafikiria jinsi gani nitaiachia, lakini sijapanga siku. Lakini pale ambapo nitapanga siku kila mtu atajua. Yeah.
Vizuri sana. Na yule dada ambaye tulimuona na act mle ndani akizungumza Kiingereza yule, dada gani tena yule? Au ndo mpenzi wako, mke wako sijui?
Sio kusema kwamba ni mpenzi wangu, bali ni actress ambaye amejiamini, unaona? Na ndio maana nilimweka ile sehemu, unaona? Na anaitwa Niki. Anaitwa Niki, ni msanii ambaye nilifurahi jinsi gani aliperform ile place, kwa sababu muda mrefu sana nilikuwa natafuta msanii ambaye atanisaidia ile place, bali nikapata neema kumpata.
Yaani ukaamini uwezo wake wa uigizaji.
Niliamini kabisa.
Sijui unaambia nini mashabiki wako kutokana na movie hiyo sasa?
Nimeambiwa washabiki zangu kwamba wasubirie movie ile itakuja na wavumilie, kwa sababu siku zote mvumilivu kula mbivu. Wasikuwa haraka kusumbua sana eti wanataka waone movie, ndio wataona tu, kwa sababu nimetoa kwa ajili yao, unaona? Nimetoa kwa ajili yenu na hiko njiani inakuja.
Yep, Indundi TV ikiwa na kipindi chao cha You Know About Movie imekuja kuwaonesha mastaa waigizaji wa filamu ambao wako nchini Burundi walikuwa hawaonekani, tulikuwa hatuwajui. Kwa sasa Indundi TV mwanangu imekujia kuja kuonesha uwezo wa waigizaji wa kiume. Ukiangalia hapa nina Jacklus ambaye anaeleza mashabiki wake kwamba wasubiri kazi hiyo ya mtihani inakuja kitofauti sana. Kwa nini tunaangalia tu movie za Vincent Kigosi, mara sijui Gabo? Sasa hivi tunataka tuone movie za Jacklus pamoja na ulisema dada gani tena kumbushe?
Niki.
Na yule dada ambaye ni Niki ameonyesha uwezo wake mkubwa wa uigizaji. Kwa hiyo vipi?
Mwanangu, kutokana na Indundi TV, ndio mpango wa Indundi TV kuinua waigizaji. Kwa hiyo unawaambiaje waigizaji wengine kutokana na ujio wao kwenye Indundi TV?
Kitu ambacho mimi naweza ambia waigizaji kwamba Indundi TV ni tuseme ni pumzi, unaona? Ni pumzi. Na pumzi kikusepa na wewe utafilisika. Bali utafute yale pumzi mradhi uendelee na aishi kivile, unaona? Na nini nimewapatia pongezi sana kwa kutusaidia sio waigizaji, kwa kutusaidia, kwa kutusapoti kazi zetu. Tumeshukuru sana. Mungu awazidishie na awafikishe sehemu ambapo nyinyi mnaelekea kimalengo vile.
Asante sana. Yes, Indundi TV, TV number 1 ambayo inakuja kusapoti waigizaji kama ulivyomsikia Jacklus. Vipi tena mwanangu, tukija kukuita tena kwa sababu umeshakuwa star hivi mwanangu. Unajua ukikaa hapa kwenye Indundi mara moja unakuwa star. Sasa ni vipi kesho tukija kukuita tena kwenye mjengo wetu, je, utakuja?
Ndo nyumbani. Unajua mimi nipo hapa kwa sababu ya kutafuta kitu. Unaona? Kama nilivyoambia Indundi TV ni pumzi. La mimi nikienda mbali sana na pumzi nitakuwa kama vile nafilisika. Unaona, inabidi nitafute tu kabisa kwa bidii na kwa moyo kabisa. Unaona?
Asante sana. Tunawashukuru sana na mashabiki wote wa kipindi chetu cha You Know About Movie. Tunaendelea kufanya research ya kutafuta waigizaji kuwaleta kwenye Indundi TV ili uweze kuwaona. Achia ule ule mchezo mwanangu, subscribe hapo mara moja, bonyeza kwenye kengele pale mwanangu, ili mambo ya yote ambayo utakayokiwekewa kutokana na kipindi chetu uweze kuona yaona. Karibu tena mwanangu. Asante sana kuja kwenye mjengo wangu bana. Karibu tena. Yep.